Juu ya mashirikiano baina ya walimu, watoto na wazazi. Wazazi mpo hapa na vijana wetu hawa wengine hawa tayari alhamdulillah wanahitaji kusimamiwa sasa wafike mbali. Si kwamba tayari wameshatoka mchipuo ndio kila kitu kimemaliza. Hapana. Kuna juhudi kubwa inahitajika kufanyika kuhakikisha kile walichokipata tayari hapo kwa kutoka hapa, kama ni kipawa, kama ametoka mchipuo, basi sasa anaendeleza, anafika mbali zaidi. Na hawa wadogo ambao wapo tayari, tumeambiwa wapo hapa standard 4, si ndio? Vijana 6. Mwenyekiti hapa ametuahidi kwamba tutapata vijana 15. Mimi nataka tupate vijana 20 inshallah hapa. Tukipata vijana 20, kwa kweli zawadi zote zitakuja dae. Tena sio hizi tunazoanzia mara hii. Mara hii ni mwanzo tu. Mwakani inshallah kwenye uhai na uzima, nikiwa mimi mwakilishi au akiwa mwingine, kwa sababu ni jambo zuri, basi inshallah naamini kabisa mambo yatakuwa mazuri zaidi hapo. Kwa hiyo ushirikiano ni jambo la msingi sana, na kwa sababu hii wenyewe wazungu wanasema ni input output model. Unachokiingiza ni sawa na unapotengeneza kitu chochote kile. Hata kama unatengeneza tofali, linahitaji mchanga, linahitaji saruji, linahitaji maji, linahitaji mashine, si ndio? Ndio baadaye mwisho upate tofali. Kwa hiyo ili tumpate daktari, ili tumpate mwalimu, ili tumpate injinia, tunahitaji haya mambo ya msingi. Tunahitaji ushirikiano, tunamhitaji mwanafunzi, tunamhitaji mzee, tunamhitaji kijana mwenyewe. Tumesomewa hapa, wenzetu wamesoma juu ya umuhimu wa elimu, si ndio? Na Qur'ani inazungumza wazi juu ya jambo hili. Kwenye sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi yaweza kuwa sawa yule anayejua na yule asiyejua? Yote ni kuonyesha umuhimu wa nini? Kwamba tumpeleke mbele kijana akiwa daktari, huwezi kumfananisha na asiyekuwa daktari. Yeye anajua wapi atakuchoma sindano, wewe huwezi kujua. Akiwa mwalimu, yeye anajua akufundishe vipi, wewe ambaye si mwalimu huwezi kujua. Hapa ndio umuhimu wake. Elimu imetoka mbali. Kwa hiyo hili jambo la elimu, maana yake sisi sote tunatakiwa tulibebe, ni dhima yetu sote kuhakikisha tunaenda nalo mbele. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi la kushirikiana, lakini la pia kufanya follow, kufuatilia maendeleo ya vijana wetu hawa waliofaulu, lakini na hawa wadogo lazima tufanye ufuatiliaji wa kila siku, tukague. Tunajua tuna mashakili mengi ya kimaisha, lakini lazima tuwaulizie. Lazima siku moja mzee upite hapa skuli kuwauliza walimu, hivi kijana wangu anaendeleaje? Unajua huna muda tayari wa kukagua madaftari. Mwambie mama aliyepo nyumbani, muda mwingine akipata muda au dada yake akague madaftari yake, upitie, uje uulizie maendeleo. Wengine pengine hawakai hapa skuli, wako huko kwenye mibungo, kwa sababu hawaelewi umuhimu wao. Ndio yale aliyosema mwenyekiti kwamba wote wanadhani kwamba mwenyekiti anawahasi, kumbe anataka wafanye nini? Wasome, kwa sababu mwisho wa siku tutakaofaidika ni sote. Amelisema hili mwenyekiti wa kamati, Atakayefaidika si mzazi tu, atakayefaidika si mwalimu mkuu, ni sisi sote jamii ya Mtambwe, lakini ni sisi sote Zanzibar tutafaidika na huyu mmoja ambaye atakuwa daktari. Kwa hiyo hili ni muhimu kwamba tufanye ufuatiliaji sisi wazee, tufanye ufuatiliaji wa vijana wetu. Jamani, hii ni fursa walioipata vijana hawa ya kufaulu. Wengine hawakupata fursa hii, na wala hii siwakatishe tamaa wale ambao hawakupata fursa hii, kwa sababu bado fursa ya kusoma ipo. Aliyefaulu, aliyekuwa hakufaulu mchipuo, hakikisha unasoma unafika mbali. Mimi nataka niwape historia ndogo kuhusiana na mimi mwenyewe. Mimi nilisoma sana nitoke mchipuo, lakini sikutoka mchipuo skuli ya Uondo mwaka huo, sikutoka mchipuo, lakini sikukata tamaa. Nilisoma kwa bidii nikafaulu form 2. Baada ya kufaulu form 2 nikaenda form 4. Vizuri zaidi form 2, form 4 nikapelekwa Utaani, nikasoma kwa juhudi kubwa kubwa sana, kwa sababu nilikuwa pia science, ni alhamdulillah.
Nikafaulu vizuri sana kuenda Fidel Castro. Bahati nzuri tukapata mfadhili akanipeleka skuli moja kusoma inaitwa Ubungo Islamic Seminary, ipo Dar es Salaam. Nikafanya masomo yangu ya advance form 5, form 6, PCB. Yale nikafanya nini? PCB. Wale wanaosoma vijana kule wanajua, lakini hao wadogo hawawezi kujua. Maana yake ni physics, chemistry na biology, mchipuo wa masomo haya. Baada ya hapo nikaenda elimu yangu ya juu. Kwa hiyo hapa nilipo nimefikia udokta, si kwamba ni dokta wa kuchoma sindano, maana yake ni dokta wa philosophy, daktari wa filosofia. Maana yake kutoka daktari wa philosophy, elimu ya mwisho ni uprofesa. Kwa hiyo mimi nina miaka michache kufikia elimu ya uprofesa, ndio elimu ya mwisho kwa kusoma kwa duniani, conventional education. Kwa hiyo maana yake tunayo chance ya wale wengine ambao hawakufaulu, tusione kwamba huyu kashindwa kufaulu michepuo maana yake ndio hamna kitu. Wapo walio na uwezo na wanaweza kufika mbali zaidi. Kwa hiyo tuwahamasishe wale ambao hawafaulu, tuhakikishe wanaenda mbali ili tupate madokta wengine, ili tupate mainjinia wengine na tupate walimu waliokuwa wazuri kupitia eneo hilo. Tunaelewana wazee? Jambo lingine ambalo nimalizie la msingi kwamba nimesema hii ni fursa walioipata wenzetu hawa. Kwa hiyo tusiiache. Anapofaulu kijana, maana yake wengine wengi hawakupata. Skuli nzima tulikuwa na wanafunzi wengi tu waliofanya mtihani, wamepata wanafunzi 6 mwaka huu. Maana yake wewe uliyepata ni fursa muhimu, kwa sababu kule ukikaa boarding kuna fursa nyingi za kuweza kufanya yale masomo yako kwa uzuri zaidi ukilinganisha na ukiwepo huku mtaani. Kwa hiyo tunazo kesi tunasikia kwamba kuna wengine bado hawajawapeleka watoto. Jamani, tunawaasa sana kuhakikisha kwamba watoto wote waliopasi mnawapeleka skuli, hasa hao wa michepuo. Ikiwa kuna changamoto, ni bora tutafutane, tusaidiane kwa mawazo, kwa aina yoyote ile, kwa hali na mali, lakini mtoto aende michepuo, kwa sababu mimi nafuatilia uzuri katika skuli zote. Walimu wakuu wote skuli huwa nawauliza na wananipa taarifa. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu, kwa sababu hii ni fursa, wenyewe wanasema ni golden chance. Unaelewana? Ni golden chance kwamba mwingine hawezi kuipata, na wewe usipoteze mzazi, mpeleke kijana michepuo. Kuna fursa nyingi zaidi za kuweza kufanikiwa ukilinganisha na huku tuliko mtaani, kwa sababu huku kuna vishawishi vingi, kule kuna concentration. Anaweza kukaa sehemu akafocus, yani akajielekeza zaidi kwenye yale masomo na kuacha mambo mengine.